Simba waliitwa mabingwa miaka mingi kidogo, wakiwa wanafahamika kwa jina la Sunderland, na hii leo wanachukua ubingwa huu kwa mara nyingine wakiwa wanafahamika kama Simba Sports Club. Kwa ukubwa wa aina yake, idadi ya mashabiki ambayo imejitokeza ikirejesha kumbukumbu nyuma tangu mwaka 1965 ambako ndo walipata ubingwa wao wa kwanza, 66 ubingwa wa pili, 73 ubingwa wa tatu, 76 ubingwa wa nne na 77 wakachukua ubingwa wa tano. Hii ni kwenye miaka ya awali, lakini kwa miaka ya hivi karibuni ni msimu wa 2020-21 ambao ni huu ukiwa ni ubingwa 22, msimu wa 2019 2020, 2019 18, 2017 18, lakini pia msimu wa 2012 ukiwa ni ubingwa wa 18. Guard of Honor, gwaride la heshima linawekwa na Namungo Football Club. Hii ni kutoa heshima kwa machampion wapya wa ligi kuu msimu huu, machampion back to back mara nne, hapakosekani, hawakosekani, wanafurahia. Haruna Shamte alianza maisha yake Simba Sports Club kama unakumbuka, na mzee wa kukera pia Steve Sey ni sehemu ya wale ambao kwenye kikosi hiki cha Namungo ambao wanaingia uwanjani na kumbukumbu ya kipigo katika mchezo wa mwisho dhidi ya Ruvu Shooting, magoli 2-1. Kama haitoshi, walitoka suluhu 0-0 na Azam FC wakiwa katika uwanja wa nyumbani kule Majaliwa, na sare ya goli 1-1 ugenini kule dhidi ya Biashara United, na wakapata sare pia goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prison wakiwa Ruangwa. Ya kwanza huyu ni Nasor Mwinchui, yuko tayari kwa ajili ya dakika 90 za mchezo huu. Hakika pia kwa Tanzania wako tayari kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Tanzania. Michezo minane ya ligi kuu iko live hivi tunavyozungumza ndani ya brandi kubwa ya michezo nchini Tanzania, Azam TV, na hapa ni Azam Sports HD1, Simba dhidi ya Namungo Football Club, mchezo utakaotumika kama heshima kukabidhiwa kombe kwa mabingwa wapya wa Vodacom Premier League, mchezo ambao utawakabidhi Simba kombe lao kwa mara ya nne mfululizo. Ni free kick kuelekezwa lango la Simba. Ziga Masabo Steve, hakuna mwingine ambaye ni specialist zaidi ya hiyo, lakini Tanzania 1 anatamani kuweka clean sheet kama ambavyo alikwama katika mchezo wa mwisho dhidi ya Azam FC ambao hakuwepo langoni. Imechongwa chini, haikuwa na faida. Goli 8, Chama Clatous akihusika jumla na magoli 20. Chris Kope amefanikiwa kuvuka ndani aliko bull striker Meddie Kagere, ukiwa naye juu yeye na Chris Kope kama duo, no problem, hakuna tatizo. Alichokifanya ni kuvalisha kilemba kwenye kombe la Simba, amevalisha shada kwenye kombe wanalotarajia kukaribishwa leo kulitwaa. Didier Gomes da Rosa haja furahishwa sana, anatoa na salamu zake kwa Shomari Salum Kapombe kwenye kikombe cha wafungaji hatari. Chris Kope ametulia uzuri sana licha ya jitihada binafsi za Jonathan Nahimana. Hakuwa na namna yoyote zaidi ya kuwa shuhuda kama walivyopita mashuhuda. Ziga Masabo Steve, Hamis Khalifa wanao Namungo kwenye nusu ya Simba. Relan Lusajo alikuwa tayari eneo la kuotea licha ya kwamba tayari Wawa alishaweka mambo sawa. Erasto Nyoni, pasi ya nguvu imemkuta Chama, pasi nzuri tena, yuko Shomari Salum Kapombe ameingia kwenye box. Chris Kope kufunga imekuwa si matatizo tena kwake, hana tatizo anapoiona milingoti mitatu. Chris Kope Mutshimba Mugalu, the animal, the most scariest animal in the squad and in the pitch right now. Ni mbaya mno anapoliona lango. Rafiki mpya wa nyavu Na adui mpya aliyetengenezwa kwa walinda mlango wa timu tofauti tofauti ligi kuu. Bao la 14 msimu huu na ni msimu wa kwanza. What a signing! Alitamani kuituliza pressure, lakini mwendo ambao ulichomoka nao Shomari Salum Kapombe akaona isiwe shida, kapigilia msumari wa moto kwenye mfuniko wa kikombe cha VPL msimu huu. Ahmed Hussein tembea kikoi cha Rally Bwalya, Chama Clatous, Miquissone, Bwalya, pasi Erasto Nyoni ameicheza nyuma kabisa. Chama Clatous imewekwa njia ya Chris Kope, ameutaka Chama Clatous Chota ndani aliko MK14. Ni mara ya nne pia Simba wanaotea. Shamte Haruna 50 kwa 50. Abeid Athumani amechelewa kukuta. Mohamed Hussein, Chama Clatous, Erasto Nyoni, Bwalya, soft touch ile kwa Erasto Nyoni, ondosha Oliko Meddie Kagere. Chama, pasi nzuri sana ameipenyeza sasa, ni Luis Miquissone amefika stendi, nauli ameacha nyumbani, wameanza haraka. Luis Miquissone ndani aliko Shomari Salum Kapombe, Chris Kope achunguzwe. Chris Kope Mugalu ana watu miguuni, haiwezekani, anapenda kufunga tu. Chris Kope Mugalu ana Diego Armando Maradona kushoto, ana Pele, ana eneo ambalo alikuwa amesimama, wala hakuhitaji kiongozi yoyote wa dini kuja kumpa mwongozo cha kufanya. Amepigwa vipas, clear chance na akaweka goli. Mugalu ana watu, Mugalu ana mizimu ya wafungaji wakubwa mguuni. Ilikuwa ni jambo la muda tu, na anatoka nao Luis Miquissone. Wachezaji wa kaliba moja wakiwa kwenye form, kimo kile kile, ni uwezo tuna form vinawatofautisha. Ziga Masabo, Steven Say lazimisha, lakini la fika Kenneth Wilson Juma. Rafael Boko ndiye mwenye hatamu na mpira, usisahau intense moment, ye magoli 15. Penalty. Concentration ya hali ya juu kwa John Bocco. Jonathan Nahimana ndiye kizingiti baina yake na Mugalu Boko. Captain Fantastic ni top scorer wa VPL. No doubt, no kwikwi, no kelele. Ni captain wa heshima Chibaba JB John Raphael Bocco, bao la 16, na hakika linawatoa machozi baadhi, nina hakika limewafurahisha wengi. Tabasamu kwenye uso wa Mo Dewji ikithibitisha hilo. Amestahili kwa muda ambao amecheza. Ni full time. There we have it. Simba ni mabingwa, ilishatanabaishwa wazi na wamemaliza kibingwa mabao 4-0. Fantastic performance, wakati mzuri, ni kwa mara ya 22 wakifanya hivyo kwa mara ya kwanza kabisa miaka ya 60, wanachukua hili la 22 mwaka 2021. Msimu wa kwanza kwa Rally Bwalya, Chris Kope Mushimba, wao wamefanikiwa kuchukua Ubingwa na Simba, Rene Lusajo na John Bocco. Hii ni picha ambayo wengi walikuwa wakitafuta na wengi walikuwa wakiangalia, mapacha wasiofanana, mapacha wasiocheza timu moja, lakini nafasi ni kitu pekee wanachofanana na angalau wajihi, lakini mwanaume wa shoka kwelikweli.